Hivi mama, ni Suzi huyu huyu ninayemfahamu mimi? Ulimtoa kijijini ana maisha magumu, haelewi mbele wala nyuma. Yaani hapa lazima tufanye kitu.
Yaani mama tunahangaika tunasota. Yaani anakuja tukirahisi tu anabeba anaondoka nazo. Mama hatumuachi. Bega kwa bega, jino kwa jino, tunakula naye sahani ile moja mpaka tumkamate.
Kama ninamkuta Suzi uso kwa uso hivi, halafu akanambia hana hata shilingi 100 zote kazitumia, kwa kweli Mwenyezi Mungu wangu naomba tu anisamehe. Nitafanya kitu kizito sana. Yaani lazima nimpoteze kiukweli. Imeniuma sana hii hela.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Kacha, uko sawa? Mbona leo kama umezidisha kiwango cha uvutaji wa sigara? Kwani kuna changamoto yoyote imekukuta?
Jicho hilo vipi?
Vipi? Limekushawishi?
Mimi nashangaa tangu umefika hapa kuongea uongei, basi tu unanitolea macho. Kulikoni?
Hivi nyie mnanifanya mimi mjinga mpumbavu kama mlivyo nyie? Eh? Watu ambao hamna hata aibu, hamna haya. Ndoa ni jambo la heri kwa maandiko ya Allah. Leo mnafanya kuwa jahannam. Baada ya kutekeleza maandiko ya Mungu, mmeenda kutekeleza moto wa jahannam, si ndio? Kwa hiyo mlihisi mkinichafua mimi mtaani hapa kwenye huu mji, kwenu nitakuwa furaha sana, si ndio?
Ni sawa sigara huwa unatumia sana, lakini leo kama umezidisha sana kupita kiasi. Kaa ukijua uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kama kuna shida yoyote unaweza ukanishirikisha, naweza kukushauri hata kwa mawazo, naweza kukusaidia pia. Kacha.
Sasa mimi sichafuliwi kipumbavu kama hivyo, na mimi naheshimika na kila mtu hapa. Nikwambie tu, wewe na huyo mshenzi mwenzio, wewe na huyo mshenzi mwenzio, moto huu mliouwasha mimi ndo kuni nitakayekuwa nachochea tena kavu zitawawasha kweli. Na labda tu nikwambie kitu, huu ndo mwanzo, jambo bado bichi, subiria kinachokuja.
Sio hivyo, nisikilize basi kwanza.
Shoga yangu vipi kwani? Mbona yule amekuja ghafla tu afu anaongea tu tamati ya mezi? Kuna matatizo gani kwani yametokea?
Wewe naye mengine akupitaga hata ya kuhusu.
Inaonekana hawa watu hawapo hapa.
Hala. Safi mpenzi wangu, uko wapi? Umetoka umeenda wapi tena? Mimi nilitaka kuja na wewe. Afu kacha sikiliza, ujue sasa hivi unataka kunizoea. Yaani ukitaka kuondoka hata uniambii. Wakati unajua mimi muda wote nataka kuwa na wewe jamani. Sawa. Utarudi saa ngapi? Sawa, lakini usi unanifanyia hivyo bwana. Ukitaka kuondoka wewe unaniambia.
Sana kwa mtaa huu. Ni mwenyekiti pia ni mshenga wa watu. Ila sasa sisi tumekushusha thamani kwenye vitu vidogo kama hivyo. Lakini tusamee sisi kwa sababu sisi tulikuwa tuna mipango yetu ambayo tunaitengeneza ili itunufaishe sisi wenyewe. Kwa so tumekuja hapa, tumekuja kuomba msamaha, tusamee.
Kola, kiufupi umenivua nguo. Ni kitu ambacho sikutegemea kwenye maisha yangu, kuvuliwa nguo na kijana mdogo kama wewe. Hivi akili zenu ziliwatuma kweli au mlifanya mlikurupuka kufanya upumbavu? Kuwaweka watu wazima pale wana akili zao timamu, wana mvi zao, wakaja kusherehekea kitu cha kipumbavu ambao kwa ajili ya ujinga wenu wenyewe mmefanya. Mnafanya ushenzi kama ule. Mimi nitawasamehe. Hao wengine mtaweza kupita kila nyumba moja moja na kukiri makosa kwa upumbavu mliofanya, au ndo familia zenu zinawafunza ushenzi kama huo vijana sasa hivi? Na hata wewe binti, sikutegemea kama ungefanya ushenzi uliofanya kama huo. Kifupi, mmenivua nguo. Labda nimeweza kusema kitu kimoja. Taarifa zenu ninazo zote, na kwa hiki kilichotokea, mkihitaji msamaha wangu upite, nimpigie yule kijana nani Ngogo na yule binti waje hapa tumalize kote kote.
Mimi nimekuelewa mwenyekiti, lakini kama nilivyoongea mwanzo kwamba lengo la kuja hapa tuweke mambo sawa ili tuishi kwa amani. Kwa kama inawezekana ungempigia simu huyo Ngogo, kwa sababu mimi kwa saizi ukiniambia mara mwisho kuwasiliana na Ngogo lini siwezi kukwambia toka itokee hii issue. Lakini nadhani namba zake kama unazo ungempigia.
Vijana sasa hivi changamoto sana. Tukiwaambia mnavuta bangi vibaya, itaonekana sisi watu wazima viongozi tunawakosea. Kumbe ndio uhalisia wa matendo ya kishetani na ya kishenzi kama haya. Habari kijana Ngogo. Unazungumza na mwenyekiti hapa wa kitongoji Jegwa. Bwana samahani, na kuhitaji hapa nyumbani kwangu mara moja na huyo binti mkeo Ngogo. Aha. Sawa, basi naomba muwai kidogo sasa hivi muwai. Sawa sawa, karibuni sana, karibu. Haya. Mjifunze kubadilika vijana wa sasa. Kuna kipindi mtajikuta mnakosa hata fursa ya kupata kazi kwenye umma kwa sababu ya matendo ya kishenzi kama haya. Karibuni. Karibuni.
Ah, sawa, baadaye basi. Inaonekana huyu mtu katoka kidogo. Naomba tu tuondoke.
Mama, kwani tusiwasubiri? Tunawezaje kuondoka kiurahisi hivi?
Tatizo tunaweza tukawasubiri, halafu ghafla tu wanakuja hivi wanatuona sisi tumesimama hivi. Lazima Suzi atakimbia.
Sasa sijui nimekuja na bastola ya nini? Bora ningeiacha tu. Ila hamna shida. Nitumie wakati mwingine.
Sawa, uko sahihi. Tuondoke.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayontokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia.
Vipi, unafahamu?
No. Hapana, ndio. Hebu angalia kwanza kama ameshaondoka.
Karibuni sana. Nashukuru. Nimewaita hapa ni kwa nia njema na nzuri na wala si kwa nia mbaya. Bila shaka unawafahamu vizuri hawa wawili. Sawa. Siku chache zilizopita hao waliniomba niwe mshenga wao. Walikuwa na jambo lao la ndoa. Lakini kwenye hiyo ndoa, katikati ya hiyo ndoa tunakaribia kuimaliza, huyu bwana alikwenda kinyume na maadili ya ndoa hiyo. Aliacha na alikimbia. Ni kitu ambacho hakikuipendeza jamii, haswa kwenye umma tuliokuwa tuko pale. Kwa hiyo sasa, baada ya hilo wamekuja hawa kwa ajili ya kukiri kufanya uharibifu ule. Sasa nikaona ni vyema, kwa sababu tayari nishasimuliwa pia kuhusu wewe na wao, nikaona haka kama mchezo kao ambacho wamekifanya ni vyema niwaweke sawa nyi wote wanne. Kwa sasa sijasimama kama mshenga, nimesimama kama mwenyekiti kiongozi wa serikali. Sijui naeleweka vizuri mpaka hapo. Na kwenye hili nahitaji mapatano, kwa maana mpatano. Sasa wazo langu, uchukue kilicho chako kwa maana ya mwanamke huyu wa kwako, kwa sababu tayari anaonekana ni mjamzito na ujauzito huu ni wa kwako wewe. Sio, umeelewa vizuri? Kiufasaha au kilugha fanisi, hawa wametendewa unyanyasaji wa kijinsia na hii ni sababisho ni wewe. Kisheria itakiwa ni kuweke ndani na wewe pia. Ila tusifike mbali, tulimalize. Unatakiwa kuchukua mwanamke wako na ulee kiumbe chako.
Mimi niseme kwamba ninashukuru mwenyekiti kwa machache uliyozungumza, lakini vile vile nirudi kwa Ngogo. Ngogo, natakiwa unisamehe sana mimi kwa sababu mimi nimeteleza kukuachia huyo binti kwenye mikono yako bila taarifa. Nilitoroka nikitegemea kwamba nakoenda nitapata yule mwanamke wangu ambaye nilimwacha kijijini. Ila naomba niseme unikabidhi mwanamke wangu niende naye nikaishi naye, kwa sababu nishatafuta chumba, nimepata chumba na kila kitu ndani kipo. Kwa hiyo naomba tu nikalee mimba yangu na mke wangu niende naye.
Sawa. Binti yangu hapa, unasemaje kwenye hili?
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa sana, lakini simpendi Kola, nampenda Ngogo kwa sababu Ngogo ndo mtetezi wangu. Isingekuwa Ngogo mimi ningeenda wapi? Ningekuwa mgeni wa nani leo? Mimi siko tayari.
Binti yangu, naomba uelewe kitu kimoja. Mapenzi ni hisia kutoka ndani ya moyo. Hilo mimi nafahamu, lakini limeshatokea tayari hili, hatuna namna, inabidi iwezekane tu.
Mwenyekiti, Nalitambua hilo kuwa na kiumbe chake. Lakini sijui kama nalitambua hilo kwa sababu amenikimbia. Leo hii anakuja kubebeshwa mzigo mtu mwingine wakati yeye yupo. Hapana, siwezi kurudi tena kwake. Sikupendi.
Sasa Tabi, ukisema hivyo nakosea mama. Please, naomba unisamehe Tabi. Mimi niseme Tabi nimekosea. Unisamehe. Alafu mimi ni binadamu, sio kama nimekamilika. Kuna makosa ninayo, lazima nikosee. Kwa mambo ambayo tumepitia nyuma, wewe nifanye kama mtu ambaye nimeteleza. Nishike mkono niamke tuendelee na safari. Naomba unisamehe Tabi. Alafu tambua na kiumbe changu tumboni. Hiki kiumbe si cha Ngogo, kiumbe ni changu. Kwa hiyo siwezi nikakupoteza wewe alafu nipoteze na kiumbe changu. Wakati tayari nimeshaandaa na mabeseni, nimeshaandaa hadi na mabidisho kwa sababu ya mtoto. Sasa leo ukiniambia unitaki mbele ya mwenyekiti hapa, mbele ya Ngogo hapa. Haya, mimi vifaa hivyo nilivyo nunua nimenunulia nani? Please Tabi, naomba tukaishi wote. Nakuomba Tabi.
Sitaki.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Habari za asubuhi kiongozi. Habari za mwamko. Ah, hamna kitu. Anioni. Habari za asubuhi. Halo. Ah, hamna kazi. Aoni. Asiki. Maanake sasa hivi utawala tu. Unaweza kurudi nyuma hapa, mwanaume mwenzako akukuminya maboga, unashituka mwitu. Inakuwa balai. Japokuwa anioni sasa, sitaki kumgusa. Naweza kumgusa hapa kashituka hapa. Hapa sasa utawala leo. Ndani. Jamani, kuna waganga jamani. Mimi nilijua wanaweza kunidhulumu. Kumbe safari nimepata dawa ilikuwa imara. Ilipo hapa hata linioni. Nimepita pale nimsalimia, nimchaka chaka. Anioni. Mwendo kupuliza tu. Sasa safari maana yake mke wako ndi kazi anayo. Naingia humo humo ndani. Wewe umelala chumbani, mimi namtoa sebleni hapo. Maswala ya
Mzigo unitue, unitue, mzigo unitue,